Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya bani Adama, enyi wanadamu, enyi watoto wa Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni pambo lenu kila mnapokwenda msikitini. Hii ni Suratul A'raf aya nambari 31. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimuende yeye na baba yake. Almuradu bizinati fil aya, makusudio ya pambo katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, athiyabu fi salati, ni vazi ama nguo katika swala. Maana ya maneno ya Allah jalla fi'ula kwa kupitia kauli ya Abdillahi mtoto wa Abbas, maana yake enyi wanadamu, vaeni mavazi yenu, vaeni nguo zenu kila mnapokwenda msikitini kwa ajili ya kufanya ibada. Ndiyo maana ya maneno ya Allah jalla fi'ula. Nenda kwenye tafsiri Tabari ukurasa 154, hayo maneno utayapata. Waqala As-Saadi fi tafsirihi, amesema As-Saadi katika tafsiri yake, usturu auratikum, hifadhini tupu zenu, inda salati kulliha, katika swala zote mnazoziswali, fardhiha wa nafliha, swala za faradhi na swala za sunna. Fa inna sataraha zinatun lilbadani, hakika kuhifadhi uchi au tupu ni pambo la mwili kwa mwanadamu. Kama anna kashfaha yadau lbadana qabihan mushawihan, kama mfano unapoliacha vazi usivae nguo, inapelekea mwili wa mwanadamu kuonekana unatisha na mwili ule umekaa vibaya. Na kweli ukitaka kuyajua haya, nenda kwenye lile kabati lako uangalie kile kioo ambacho kimetoka juu mpaka chini. Ikiwa umelivaa lile vazi kama ilivyokuja amri ya Allah jalla fi'ula, kisha uangalie mwili wako upo katika hali gani, upo katika sifa gani ikiwa umeyavaa mavazi. Kisha baada ya hapo vua yale mavazi yako uwe kama ulivyozaliwa, alafu jiangalie kwenye kile kioo, vipi mwili wako utakuwa unauona wewe mwanadamu. Vazi unapolivaa ambalo Allah amekuamrisha uitekeleze amri ya kulivaa vazi hilo, leo unapotembea ukaingia ofisini, ndiyo pale rafiki yako anakwambia leo mashallah umetoka vizuri. Kwa lugha ya Kinairobi umetokelezea. Lakini jaribu siku moja, na sidhani kama utawahi kufanya, uende kazini ikiwa kama umezaliwa, alafu uangalie nani atakupongeza, akwambie mashallah mwili wako upo vizuri, bali utawakimbiza watu katika ofisi utakayoingia. Kwa nini? Watakuona wewe ni mwenda wazimu, hauna akili kamili. Kayangalie maneno ya As-Saadi katika tafsiri yake ukurasa 154. Waqala Ibn Qudama fi al-Mughni, na amesema Ibn Qudama katika kitabu kinachoitwa Al-Mughni, anna satara al-aurati ani nadhari, hakika jambo la kuustiri uchi wako watu wasiweze kuuangalia, bima la yasifu albasharata, Kwa kitu ambacho kitapelekea ngozi yako isiweze kuonekana, wajibun, jambo hili ni lazima. Wa shartu li sihhati salati, na hili ni sharti la kukubalika sala ya Muislamu. Kuvaa vazi lako ukaja mbele ya Allah jalla fi ulah kwa ajili ya kumfanyia ibada yeye, jambo hili ni lazima wala sio khiari, lakini pia ni sharti la kuifanya swala yako ikubalike mbele ya Allah jalla fi ula. Nenda kwenye juzuu yake ya kwanza ukurasa 413, hayo maneno utayapata. Waqala Ibn Hajari fi al-Fathi, amesema Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu Al-Fathi, dhahaba al-jumhur, wamekubaliana maulama wote, ila anna satara al-aurati, katika jambo la kuhifadhi uchi ya matupu, min shuruti salati, ni miongoni mwa sharti za sala. Pia haya maneno ukiyataka nenda kwenye kitabu Fathul Bari, kitabu nambari 1, ukurasa 466, haya maneno utayapata. Faman salla, yule ambaye ataamua kusali, wa huwa kashifun liauratihi, na hali ya kuwa mwili wake uko wazi, bimaana yuko uchi, yuko tupu, fa inna salatahu la tasihu, hakika ya sala yake haikubaliki. Mtu ambaye ataamua yeye mwenyewe binafsi, leo acha nimuelekea Allah jalla fi ula kama alivyoniumba, kama nilivyozaliwa, ukaswali uchi, tambua hiyo sala yako Allah jalla fi ula hawezi kuikubali. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, ittafaqa alulamau, wamekubaliana maulama ala anna alwajiba ala almusalli, kwamba ulazima uliopo kwa yule mwenye kusali, rajulan kana au imraatan, awe mwanamume au mwanamke, saturu la aurati, anatakiwa ahifadhi uchi wake, anatakiwa ahifadhi tupu yake. Wa haddu aurati rajuli, na hukumu ya uchi wa mwanamume, inda jamahiri liilmi, kwa maulama wote ambao waliopewa elimu ya kisheria, ma baina surati warukba, ni baina ya kitovu na magoti. Maulama wamekubaliana hivyo. Uchi wa mwanamume ni baina ya kitovu na magoti yake. Wayambaghi lirajuli idha salla, na inampasa huyu mwanamume pindi anaposali, an yakuna ala mankibaihi ma yasturuhu, kuwe juu ya mabega yake kuna nguo ambayo iliyomstiri ama kumhifadhi. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, la yusalli ahadukum, asiswali mmoja wenu, fi thawbil wahidi, katika nguo moja, laisa ala atiqaihi shay'un, kusiwe juu ya mabega yake chochote. Ikawa umeamua kujifunga kuanzia sehemu ya juu ya kitovu, ukijua ya kwamba kitovu ni uchi, magoti ni uchi, ukaamua kuvaa kikoi chako au saruni yako, ukawa umehifadhi kitovu chako pamoja na sehemu ya chini, ikawa juu kwenye mabega mwili wako uko wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallama, hii ni hadithun sahihun, amelikataza jambo hilo, enyi waumini. Na hili ni jambo ambalo mara nyingi vijana huwa tunalifanya. Unamkuta kijana amevaa vesti, Anaingia msikitini ikiwa mabega yake juu yapo wazi, akijua mimi nimestiri sehemu nyingine, kuachia mabega kuwa wazi siyo tatizo, sio mimi na nukuu maneno ya Mtume. Haifai mtu kusali na nguo moja na ikawa juu ya mabega yake hakuna vazi lolote. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 359. Muslim kaipokea kwa nambari 516. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi sahihi Nasai, utaipata kwa nambari 768. Wa haddu al-aurati lilmar'ati fi salati, na hukumu ya uchi wa mwanamke katika ibada ya sala, jamiu jismiha ay badaniha, ni mwili wake mzima mwanamke kwake ni uchi ama ni tupu. Wa sha'ri ra'siha auratun, na nywele za kichwani pia ni uchi kwa mwanamke. Tupo katika masala ya ibada. Mwanamke mwili wake mzima ni uchi, na hata nywele zake za kichwa pia ni uchi mwanamke huyo. Yajibu alaiha, inamlazimu mwanamke huyo antasturahu, kuzihifadhi nywele zake, kuzistiri nywele zake, maada alwajha walkaffaini, isipokuwa uso na viganja viwili vya mikono. Idha aminat an yaraha rijalu alajanibu, ni pindi atakapokuwa salama asionekane na wanaume wanaofaa kumwoa. Yani mwanamke mathalan ameingia sehemu ya kina mama anataka kusali, mwanamke yule mwili wake mzima ni uchi isipokuwa uso na viganja viwili vya mikono. Wakati anaswali uso utakuwa wazi na hivi viganja vitakuwa wazi kwa mwanamke huyo, lakini ni pindi inapokuwa hakuna wanaume ambao wanaofaa kumuoa wanamuona yeye. Wa illa wajaba alaiha an tughatayhima, na ikiwa kuna wanaume wanaofaa kumuoa mahala anaposali, anatakiwa auhifadhi uso wake na ahifadhi viganja vyake viwili. Angalia mwanamke jinsi alivyopewa heshima ya hali ya juu, lakini mwanamke huyu anaona heshima hii haimfai, anaamua kwenda kuyafanya mambo anayoyataka yeye mwenyewe.